Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Leo hii tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2025 tuingia katika sehemu yetu ya pili ya mazungumzo. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kuhusu kutaarifisha mahakama za kadhi zinafanya kazi gani, ni kesi zipi ambazo kwamba zinafaa kusikilizwa katika mahakama ya kadhi. Sehemu yetu ya pili ni kuelezea kuhusu namna gani mtu ataweza kuleta kesi yake kotini, ama mtu afanye nini ili ndio isemekane ameleta kesi kotini. Mara nyingi watu hupenda sana kuja kotini, na sio Malindi, ni takriban mahakama zote watu huja kotini. Mtu akwamba nataka kumwona kadhi, lakini akiulizwa tatizo ni nini, husema na matatizo, nataka nimuone, nimwambie matatizo yangu ili anitatulie. Kesi hailetwi kotini kwa mdomo, kwa maneno. Kesi huletwa kotini kwa makaratasi ya kuandikwa, makaratasi ambayo kwamba hutumika kuleta kesi kotini ikiwa ni kesi ya talaka, ni ima divorce petition ama plaint. Divorce petition ama plaint. Divorce petition kawaida huwa kwanza ina utangulizi. Utangulizi huwa ni yale maneno tu ambayo kwamba huandikwa kwa ukubwa, Republic of Kenya in the Kadhi's Court at Malindi, divorce cause number mathalan 23 of 2025. Huo ndo huwa ni utangulizi tu ambao ni kesi zote huandikwa namna hiyo. Baada ya hapo huwa kuna kuelezea wale wahusika wa hii kesi ni kina nani, description of parties, kuelezea huyu mwenye kuleta kesi ni nani na mwenye kushtakiwa ni nani, ambapo hutakikana kuandikwa tu ya kwamba mimi mwenye kuleta kesi kotini ni mwanamke, kwa sababu kesi za talaka mara nyingi ni wanawake. Mimi mwenye kuleta kesi kotini ni mwanamke mwenye akili timamu, mtu mzima, Muislamu, na anwani zangu nikitaka kupatikana na koti maybe ni PO Box hii, ama naishi Malindi barani, ama namba yangu ya simu ndiyo hii. Huyu mwenye kushtakiwa naye ni mwanamume, mtu mzima, mwenye akili timamu, na yuaishi mahali gani, adresi yake ni hii au namba yake ya simu ni hii. Na pia ni muhimu sana kuelezea ya kwamba hii ndoa yetu ilifungwa mathalan tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, ilifungwa mahala fulani, na hata mahari tuliyokubaliana ni kiwango fulani, na je, mahari yamelipwa ama hayajalipwa. Chengine kuelezewa pia ni kwamba ikiwa hii ndoa ina watoto, ni kwamba sisi tu wenye kushtakiana katika ndoa yetu tumbarikiwa kupata watoto wawili, watoto watano, watoto 10, ama hatujabarikiwa kupata watoto, ili kadhi ajue wakati akishughulikia kesi hii kuna watoto au hakuna watoto. Si halafu lijitokeze mbele kuna watoto wanne, lazima liandikwe kabisa ni watoto, na wengine mpaka huandika mtoto huyu ana miaka fulani, mtoto huyu ana miaka fulani, mtoto huyu ana miaka fulani. Baada ya maelezo ya wenye kesi na watoto wao na ndoa yao, huelezewa sasa matatizo lililomfanya huyu binti mpaka aje kotini ni nini. Lazima ufahamishe koti. Hii huitwa cause of action kisheria. Huwezi kuja kotini ukashtaki mtu na hakuna tatizo ambalo kwamba lafanya mpaka umshtaki. Katika kesi za talaka mathalan, mwenye kufungua kesi atuelezea kwamba tatizo ni kwamba hakuna chakula, huyu bwana labda hatoi chakula, huyu bwana ni mvivu, hafanyi kazi akalisha watoto wake, huyu bwana hatoi fee ya madarasa na skuli, huyu bwana tukiwa wagonjwa hatuangalii, huyu bwana ni mlevi, huyu bwana ni mtu wa mirungi, huyu bwana haswali, huyu bwana ana matatizo kama hutukana nyumbani, hutumia lugha za matusi, huyu bwana labda hunipiga. Haya ndiyo matatizo ambayo kwamba lazima yatajwe na yule mwenye kuleta kesi kotini, ndio kadhi atajua haya ndiyo matatizo yaliyoko katika ndoa. La mwisho huwa kuna maombi. Ushatuambia haya ndiyo matatizo. Wewe mwenye kuleta kesi kotini lazima utuambie waomba nini kotini. Naomba ndoa ivunjwe. Mara nyingi kesi za talaka huwa ndio ombi la kwanza hilo, ndoa ivunjwe. Ombi la pili mathalan, kwa vile kuna watoto, ndoa ikivunjwa, mimi mama nipewe watoto nikae nao. Baba alazimishwe kulisha watoto, baba alazimishwe kusomesha watoto, baba alazimishwe kuangalia malazi na mavazi ya watoto, baba alazimishwe kulipa school fees, madrasa, vitu kama hivyo. Ukimaliza namna hiyo, sasa chini kabisa huandikwa pale mwenye kesi jina lake, namba yake ya simu, mwenye kushtakiwa jina lake na namba yake ya simu. Hiyo huwa kesi ishatimia. Lakini si karatasi hii peke yake, divorce petition. Kuna makaratasi nyingine lazima ambayo lazima yaambatane na divorce petition. Mfano affidavit. Affidavit ni kiapo ambacho yule mwenye kesi husema ya kwamba yote niliyozungumza katika kesi yangu ni ukweli, ukweli mtupu. Wakili akatia muhuri na saini yake na mwenye kesi akatia saini yake. Lazima affidavit ipatikane. Kitu cha tatu, petitioner statement. Lazima kuwe kuna statement. Statement ni kama ushahidi ya kotini. Baada ya kuwa ni kesi ashaiandika divorce petition, lazima kuwe kuna statement ya huyu mwenye kushtaki pia, petitioner statement, ambayo kwamba maneno yatakayokuwa katika statement hayana tofauti na yale yatakuwa katika divorce petition. Huwa ni yale yale hunakadiwa yakaekwa huku. Baada ya statement ya mwenye kesi, pia lazima kupatikane kitu chaitwa witness statements, statements za mashahidi. Hakuna kesi huja kotini ikawa haina mashahidi, tena hususan kesi za talaka. Binti ankuja kotini aomba ndoa ivunjwe, yuko peke yake, hana shahidi, hana mtu yoyote ambaye kwamba atazungumza. Hii huwa si kesi. Binti anapokuwa katika ndoa yake akipata matatizo, lazima kuna watu watajua, hawa ndiyo mashahidi, lazima wakubali kuja kotini kutoa ushahidi. Kabla kutoa ushahidi, lazima kuwe kuna statement. Mimi fulan bin fulan nakubali kwamba namjua huyu mwenye kulalamika, pia namjua mshtakiwa, walioana, lakini kuna matatizo moja mbili tatu yalitokea, nilishuhudia mimi katika kutatua, imeshindikana, kitu kama hicho. Baada ya statement za mashahidi lazima kuwe kuna list of documents. List of documents ni kama kitambulisho cha huyu mwenye kushtaki, photocopy atuwekee. Ikiwezekana mwenye kushtakiwa kama pia kuna kitambulisho chake kiwekwe pia, kama hakuna si tatizo, lakini huyu mwenye kushtaki lazima atuwekee kopi yake ya kitambulisho. Ikiwa kuna watoto lazima kuwe kuna kopi za birth certificates ziwekwe. Mathalan, tatizo kubwa ni kwamba huyu binti ataka talaka kwa sababu huyu bwana amempiga mangumi, amemfanya nini, basi hata at least kuwe kuna OB kuonyesha ashakwenda polisi ameripoti. P3 aliumizwa, at least kuna P3 pia ni ushahidi mkubwa sana huo kotini kuonyesha kwamba oh, huyu alimpiga mpaka alienda polisi akachukua P3, hapa hakuna ndoa. Mara nyingi watu wanapokuja kotini kufungua kesi ya talaka huwa hakuna marriage certificate, kwa sababu wanapokuja tuambia wewe ya kwamba wataka ndoa yako ivunjwe, kwamba kuna ndoa sahihi yaendelea, uthibitisho wa ndoa nini? Tuwekee kopi ya marriage certificate. Watu hawapendi kuchukua marriage certificate, lakini itafikia wakati huko mbeleni tutaweka sharti la kwamba binti yoyote, mwanamke yoyote akija kotini kufungua kesi ya talaka lazima tuthibitishie kwanza kuna ndoa. Kututhibitishia si maneno tu na kwamba huyu ni ujauzito wangu, huyu ni mtoto, tunataka marriage certificate kwa sababu ziko tele kotini. Mashehe pia mitaani wanazo. Ustadh Shami ni marriage officer, ana vyeti. Sheikh Ba Hussein babake Maulana Sheikh Kadhi ni marriage officer, yuatoa vyeti. Sheikh Uthman Sizi ni marriage officer, yuatoa vyeti. Kuna Ustadh Athman Shosi, Athman Shosi ama Yusuf Shosi, imamu wa Jami al-Kabir, msikiti mkubwa, pia ni marriage officer, na pengine kuna wengine ambao kwamba siwajui. Watu wajitahidi kuchukua marriage certificate. Hatuombi waje kotini kuachana, lakini hata kesho ukija kotini ufungua kesi ya talaka, utuwekee kopi ya kwamba mimi ni mke halali wa huyu, ndo naomba mambo kama haya. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo kwamba ni muhimu sana vipatikane katika kufungua kesi. Biikhtisari, kwa ufupisho, makaratasi ambayo kwamba huletwa kotini kufungua kesi ya talaka ni takriban makaratasi matano: divorce petition, kesi hiyo; affidavit, kiapo; petitioner's statement, ushahidi wake atakaotoa kotini; witness statements, statements za mashahidi; list of documents, marriage certificate, kitambulisho, birth certificate, kama kuna OB, kuna vote viekwe. Haya ndiyo makaratasi muhimu ambayo kwamba yatakikana yapatikane ili kesi iwe imetimia. Inshallah nitakomea hapa, na sehemu ya tatu tutazungumzia kuhusu namna gani mwenye kushtakiwa atafikishiwa kesi yake. Wa hadha, salamu alaikum.